Binadamu akifa mema yake yanakumbukwa. Wacha siku ya leo tuweze kuitizama hotuba ya dunia, hotuba ya mwisho ya hayati Muammar Gaddafi. Inasikitisha sana hii hotuba. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Wacha siku ya leo tufungue kurasa, uisikie na uifahamu hotuba ya mwisho ya uchungu na machungu ya Afrika aliyoitoa Muammar Gaddafi. Gaddafi anaanza hivi katika hotuba hiyo: kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allah, Mungu mpaji na mwenye rehema. Kwa miaka takriban 40 ama ilikuwa zaidi sikumbuki. Ninachokumbuka ni kuwa nilifanya kila nilichoweza kuwapa watu wangu nyumba, hospitali na shule, na kila walipohisi njaa niliwapa chakula. Nilifanya Benghazi kutoka jangwa na kuwa ardhi nzuri ya kilimo. Nilisimama imara dhidi ya Ronald Reagan, rais wa zamani wa Marekani, alipomuua binti yangu niliyemuasili. Alikuwa anajaribu kuniua mimi, lakini akamuua yule binti yatima maskini. Niliwasaidia kaka na dada zangu wa Afrika fedha kupitia AU. Nilifanya kila nilichoweza kuwafanya watu wangu waelewe maana halisi ya demokrasia, ambapo watu wa tabaka la chini niliwapa madaraka, lakini hawakuridhika. Hata aliyekuwa na nyumba ya vyumba 10, nguo mpya na fanicha nzuri hakuweza kuridhika pia, alihitaji zaidi. Kwa jinsi walivyokuwa wabinafsi, walihitaji zaidi. Hivyo wakawaambia Marekani kuwa wanataka demokrasia na uhuru. Hawakujua demokrasia walioitaka ilikuwa ni mfumo wa unyonyaji, ambapo mbwa mwenye nguvu zaidi huwala mbwa wadogo. Walikuwa hawasikii wala hawaoni. Walitaka demokrasia, wakasahau kuwa hata Marekani hawakuwa na huduma za afya bure, dawa bure, elimu bure, chakula bure. Huduma hizi za bure zilipatikana Libya peke yake. Nchini Marekani, mtu maskini fukara hana cha bure, labda uwe ombaomba ama uvuje jasho na kuhemea. Haikujalisha nilifanya kwa kiasi gani, bado hawakuridhika. Lakini wapo waliojua mimi ni mtoto wa Gamal Abdel Nasser, Mwarabu pekee halisi na kiongozi wa Kiislamu tuliyewahi kuwa naye tangu enzi za Salah al-Din. Haikujalisha nilifanya kwa kiasi gani, bado hawakuridhika. Lakini wapo waliojua mimi ni mtoto wa Gamal Abdel Nasser, Mwarabu pekee halisi na kiongozi wa Kiislamu tuliyewahi kuwa naye tangu enzi za Salah al-Din. Wakati Nasser inapigania mfereji wa Suezi kwa watu wake, nami nilikuwa naipigania Libya kwa watu wangu. Nilikuwa najaribu kufuata nyayo zake ili kuwaweka watu wangu huru kutoka kwenye makucha ya wakoloni wanaotuibia kila siku. Lakini kwa sasa niko mateka katikati ya majeshi makubwa ya dunia katika historia. Mwanangu mpendwa mwenye asili ya Afrika, Obama, anataka kuniua ili achukue uhuru wetu, achukue haki yetu ya huduma za bure za afya, huduma za bure za elimu na chakula chetu, na kutuletea mfumo mpya wa Kimarekani wa kuiba uitwao ubepari. Lakini wote katika dunia ya tatu tunajua maana yake. Maana yake ni kuwa washirika wanatawala mataifa. Lakini wote katika dunia ya tatu tunajua maana yake. Maana yake ni kuwa washirika wanatawala mataifa, wanatawala dunia na watu wanaishia kuteseka. Kwa hiyo hakuna mbadala kwangu, lazima niwe na msimamo, na kama Mungu atapenda nitakufa kwa mapenzi yake. Mapenzi yake yaliyofanya nchi yetu kuwa na ardhi yenye rutuba, chakula bora na huduma bora za afya. Mapenzi ya Allah yaliyowezesha tukawasaidia kaka na dada zetu wa Afrika na Waarabu waliokuwa na shida. Sipendi kufa, lakini kama nitakufa ili kuiokoa ardhi hii, kuokoa watu wangu na wengine ambao ni kama wanangu, acha nife. Nilisimama kishujaa kupinga usaliti wa nchi za Magharibi na nia mbaya za kikoloni, na hapa nimesimama na ndugu zangu wa Afrika, kaka Na dada zangu Waislamu kama ngao yangu ya matumaini. Wakati wengine walipokuwa wanajenga majumba ya kifahari, mimi niliishi kwenye nyumba ya kawaida na kwenye mahema. Sikutapanya rasilimali za nchi yangu kipumbavu kama alivyokuwa Salah al-Din, kiongozi wetu katika Uislamu. Nilichukua kidogo sana kwa ajili yangu na sehemu kubwa niliwapa wananchi. Watu wa magharibi wameniita kichaa, mwenda wazimu, lakini wanajua ukweli kuwa mimi si kichaa wala si mwenda wazimu. Ila waache waendelee kudanganya, wanajua hii ardhi ni huru na haipo kwenye himaya ya kikoloni. Huu ndio msimamo wangu na dira yangu imekuwa wazi kwa watu wangu. Nitapambana hadi pumzi yangu ya mwisho ili watu wangu wawe huru. Mwenyezi Mungu atusaidie, tubaki waaminifu na tuwe huru. Muammar Gaddafi. Hiyo ikaweza kuwa hotuba ya mwisho aliyoitoa Muammar Gaddafi kabla hajaweza kukata roho, kabla hajafariki. Historia ya dunia kamwe itazidi kumkumbuka huyu mwamba wa Afrika. Kama kuna mabaya aliyafanya, kama kuna mema, kama kuna mengi yasiyovutia aliyafanya, lakini kwa nchi yake ya Libya, lakini kwa Afrika kuna mengi sana aliyafanya ambayo yanapaswa aweze kuigwa. Lakini historia ya Gaddafi inatupa mfano mzuri na mfano bora juu ya maisha ya Waafrika, hasa viongozi ambao wanafanya kazi katika uongozi na kujisahau kwamba kesho yao inakuja. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Wacha tuipende Afrika, one love, upendo utawale. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi nitakuwa wa kwanza kukupa makala nzuri na zenye kuelimisha kila siku hapa hapa nyumbani Bongo Star Media, yani mastaa wa Bongo.